Mwogope mwanamke wala nini, tutoke.
Oya ustazati, unatupisha utupishi?
Nishasema siwapishi, kwani wewe unisikia au unasikilizia kwenye kishundu? Unataka uende wapi? Nishasema siwapishi.
Yaani wewe nahisi na kipembe mnato kinakusumbua kwenye kishundu. Yaani wewe nahisi utujui si vizuri. Nakuuliza tena Bishosti, unatupisha utupishi? Yaani toa jibu moja linaloeleweka.
Yaani wewe navyoongea kwani unisikia au unasikilizia kwenye kipembe mnato? Nishakwambia sipishi. Amua chochote unachoweza kufanya. We si mwanaume, sipishi. Si mnajifanya mnafuturu kwenye nyumba za watu afu kufunga mfungi, si ndio tabia zenu? Hebu subirini wanaume wenzenu waje waonyeshe, si wapishi.
Oya Kitoi, mtembezee dozi, anakushindaje ustazati? Mkande kama vipi? Wajua ameenda kuchukua bakola, wasije akatukuta hapa akatutembezea na shie.
Oya ustazati, unatupisha utupishi?
Kichwa changu, tumbo jamani, mtaniua.
Unatupisha utupishi?
Aya, napisha. Mme wangu, unajua vijana wameniumiza, wamenipiga kwenye kichwa, mwingine kanipiga ngumi ya tumbo, yaani hapa mwili wangu wote nausikia homa.
Pole pole pole, mke wangu, nyamanza, sio kwa migumi ile. Wamekupiga kama wanaua nyoka. Nimesikia ti, nikasikia tu, mara nikaona unalia mke wangu. Kiukweli hizi ni dharau. Yaani mtu ananipigaje mke wangu mbele ya macho yangu, alafu isitoshe ni nyumbani kwangu? Haiwezekani, lazima niwafunze adabu wale vijana. Sema kwao sijui wanaishi wapi. Yaani ningefahamu wanapoishi, ningewapeleka hata polisi.
Mi napafahamu mme wangu.